Karibu mpenzi mfuatiliaji wa Music Life TV. Leo tumekuandalia somo kuhusu trio au triplets, na somo hili litaletwa kwako nami Mwalimu Ayubu Roma Rwegasila, mwalimu wa muziki na mpiga kinanda. Kabla tujaanza somo letu la leo, karibu uweze kubonyeza alama ya subscribe hapo chini na kisha alama ya kengele ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi zinapokuwa hewani. Lakini pia karibu kulike, kucomment na kushare ili mafunzo haya yaweze kuwafikia watu wengi zaidi. Trio, triplet. Triplet ambayo mara nyingi inaitwa trio katika muktadha fulani ni aina ya tuplet ambayo hugawa biti au thamani ya noti kuwa sehemu tatu sawa badala ya kawaida mbili au nne. Ni aina ya tuplet ambayo hugawa biti au thamani ya noti kuwa sehemu tatu sawa, badala ya kawaida mbili au nne. Hutumika mara nyingi kuleta utofauti wa kimuziki na huweza kuweka noti nyingi ndani ya muda fulani wa kupiga. Hutumika mara nyingi kuleta utofauti wa kimuziki au kuweza kuweka noti nyingi ndani ya muda fulani wa kupiga. Kwa hizi triplet zenyewe zinagawanya biti au thamani ya noti kuwa katika sehemu tatu zilizo sawa. Baada ambayo sehemu ingeweza kugawanywa mara mbili sawa au mara nne, yenyewe inagawanywa mara ngapi? Mara tatu sawa. Pointi kuu kuhusu triplet ni kuhusu kugawa biti na uandishi wake. Kuhusu kugawa biti, triplet hugawa biti au thamani ya noti kuwa sehemu tatu sawa. Kwa mfano, katika muda wa 4 4, noti ya robo kawaida inapata biti moja, lakini katika triplet biti ile inagawanywa katika noti tatu sawa ambazo mara nyingi hupigwa kama noti za nusu robo. Yaani kwenye 4 ya 4 robo noti ikigawanywa inaweza ikagawanywa katika vinane viwili, lakini ikishawekwa katika triplet robo noti inagawanywa katika vinane vitatu ambavyo vyote vinakuwa vina thamani ya hiyo robo noti. Hiyo ndo kwenye kugawa biti. Lakini kwenye uandishi, triplet kwa kawaida inaonyeshwa kwa namba tatu iliyo juu au chini ya kundi la noti zinazogawanywa kuwa tatu. Kwa mfano, noti tatu za nusu na za nusu robo zinazojumuika na tatu juu au chini yao zinaonyesha triplet. Tutaziona zote hapa mbele katika vielezo. Kama ambavyo tunaiona hapa, unakuta ni tatu zimekuwa tatu, zimewekewa tatu juu au nyingine zinawekewa tatu chini kama ambavyo tunaona. Aina za triplet. Triplet aina ya kwanza ambayo tutaizungumzia ni triplet ya nusu noti, nusu robo au kinane. Hapa ni noti tatu hupigwa katika muda wa noti mbili za nusu robo, kwamba zitapigwa noti tatu za vinane badala ya kupigwa mbili ambazo zinakuwa zina thamani ya nini? Ya robo. Lakini aina ya pili ya triplet ni triplet za robo, ambayo ni noti tatu hupigwa kwa muda wa noti mbili za robo. Lakini aina ya tatu ni triplet za nusu, za noti nusu, ambapo noti tatu hupigwa katika muda wa noti mbili za nusu. Kunielewa vizuri maelezo ya aina za triplet na kuhusu mapigo na namna ya kugawa biti zote, sifa zote ambazo tumeziona nyuma za triplet, tuangalie kielezo kifuatacho. Tuna aina ya kwanza ambayo tumesema ndio hii hapa, aina ya triplet ambayo ni vinane vinakuwa vitatu lakini vinapigwa kwa thamani ya vinane viwili. Ili kupata pigo la triplet unazijumlisha au thamani halisi ya triplet unazijumlisha nota mbili ambazo zinaunda hiyo triplet. Kwa hiyo ukianza mfano kwenye hii nota ya kwanza, kwenye huu mfano wa kwanza, kiasi cha kwanza utakuta vinane na vinane, ukijumlisha vinane viwili unapata robo noti moja ambayo ni pigo moja. Kwa hiyo hivi vinane, triplet ya vinane itakuwa sawa na pigo moja ya robo noti. Kwa kwenye sehemu moja ya pigo la robo noti ndio vitaingia vinane hivi vitatu, triplet vyote itabidi visikie kwenye pigo moja. Hali kadhalika ukija kwenye hii robo noti, ambayo hii thamani yake itakuwa sawa na mapigo mangapi? Utachukua hii moja na hii moja utajumlisha, utapata mapigo mawili. Kwa hiyo kwenye mapigo mawili ya robo noti itabidi ziingie, kumradhi. Kwa hiyo kwenye robo noti utakuta thamani ya mapigo ya triplet ya robo noti ni unajumlisha robo noti moja robo noti moja ambayo ni mapigo mawili. Kwa hiyo kwenye itakuwa triplet robo noti tatu zitaingia kwenye mapigo mawili ya robo noti. Lakini hali kadhalika ukija kwenye nusu noti, thamani yake ya pigo hii utajumlisha hizi noti mbili ambapo utapata mapigo manne. Kwa hizi noti zote hii triplet itakuwa itapigwa ndani ya mapigo manne. Kwa hiyo kwa kupiga hivi itakuwa inaenda zikipigwa hivi huwa zinaenda tofauti na namna ambavyo inapigwa kawaida, kwa sababu tunategemea kama ni mapigo manne zisikie nne, lakini hizi noti ambazo zenye thamani ya mapigo sita zinajibana, zinaingia ndani ya mapigo hayo manne ili kutengeneza ladha fulani ya kimuziki. Ladha fulani ya kimuziki. Kwa hiyo hizi ndio aina ambazo tumeziandaa hapa kwa ajili ya aina ya triplet, ambayo aina ya kwanza tumesema ni triplet ya nusu robo au ya kinane, ambapo noti tatu hupigwa katika muda wa noti mbili za nusu robo. Lakini aina ya pili ni triplet za noti za robo, ambapo noti tatu hupigwa katika muda wa noti mbili za robo. Lakini aina ya tatu ni triplet ya nusu, ambapo noti tatu hupigwa katika muda wa noti mbili za nusu noti. Athari ya kimuziki. Matumizi ya triplet huleta hisia za kimuziki ambayo ni tofauti na wakati wa kawaida wa dupo ambapo beats hugawanywa kwa mbili. Triplets huongeza hisia ya kusukuma laini au kuzunguka kwa rhythm kutegemeana na jinsi ilivyotumika kwenye kipengele cha muziki. Na mara nyingi zinatumika katika muziki ya jazz na muziki ya classic, lakini pia kwenye baadhi ya mitindo ya ngoma zinatumika zaidi ili kuweza kunogesha yale mapigo ya kimuziki. Baada ya kujifunza hizo triplets, naomba tusikilize kipande cha video kinachoendelea ili uweze kuziona namna triplet ambavyo zinapigwa kwa mifano yake na uweze kukaa nayo kichwani ili iweze kusaidia kuzisoma pale ambapo unakutana nazo katika muziki. Natumai utazielewa vyema na mifano ambayo tumeweka mbele ya video hii itakusaidia. Twende tusikilize.